Ikhwatal iman, nimalize hutuba yangu insha Allah, kwa sababu najua watu wengi sasa hivi ni wakati wa kula, wanajiuliza kwenye nafsi zao, huyu naye hamalizi shekhe, kuna yale mazagazaga yameandaliwa nyumbani shekhe. Shekhe maliza bwana. Sawa, namaliza, usinisengenye kimoyomoyo inshallah, fanya subra kidogo. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, min al-a'mali salihah, miongoni mwa amali ambazo ni njema na nzuri, allati yahrisu alaiha almu'minu fi hadhihi al-ayyam, ambazo anatakiwa awe na pupa nazo mu'min katika siku hizi. Siyamu siti min Shawwal, ni kufunga ile sita kutokamana na mwezi wa Shawwal. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Kuna ibada ya sita, na hii ibada imeachiwa wazee, kwa sababu wazee wanaonekana wako kwenye nini? Lala salama, anytime anafanya nini? Anauaga ulimwengu. Sasa wakaachiwa wazee ibada ya sita. Vijana wengi hawafungi sita, na hii sita iko ndani ya mwezi wa Shawwali wote, sio sehemu ya Shawwal. Ndani ya mwezi wa Shawwal yote ipo. Ukiamua kufunga kesho, kesho kutwa ukaacha, mtondo ukawa hivyo hivyo, mtondogoo hivyo hivyo, hakuna tatizo, ili mradi uikamilishe sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Hukuambiwa ufatanisha. Najua kuna wengine hawawezi, ya kwamba leo tumekula Idi shekhe, alafu kesho shekhe amkie sita, wakati akiangalia jikoni kuna mazagazaga yamebaki. Sita hapo imekufa kifo cha mende tu. Tuelewana vizuri shekhe? Kwa hiyo sio kwamba lazima ufuatanishe, bora ufunge sita yote ndani ya mwezi wa nini? Wa Shawwal. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man sama Ramadhana, mwenye kuufunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatanisha na sita katika mwezi huu wa Shawwal, kana kasiyami dahri, anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Allahu akbar! Yani umefunga siku 30 shekhe, alafu baada ya siku 30, siku ya kwanza hii umekula Eid, kesho ukaanza kufunga sita, ukizimaliza amama Allah unaandikiwa umefunga mwaka mzima. Hutaki thawabu hizi shekhe? Qala alulama, wamesema wanavyuoni, wa innama kana dhalika kasiyami dahr, na hakika si vinginevyo inakuwa ni kama mfano wa mtu aliyefunga mwaka mzima. Kivipi? Lianna la hasanata, kwa sababu ya jema moja ukilifanya Muislamu, biashri amthaliha, unalipwa 10 mfano wake. Yani ukifanya amali hii moja, Allah anakulipa 10 mfano wake. Wataka nini wewe shekhe? Yani umetoa zakatul fitri kwa mtu mmoja, Allah anakuhesabu umetoa kwa watu 10. Subhanallah. Mimi nashangaa moto wa Jahannam hatukuwekewa sisi, wamewekewa makafiri. Lakini leo yasikitisha, Waislamu wakaingia moto wa Jahannam, wakati ukifanya amali moja unalipwa 10 mfano wake. Faramadhanu biasharati ashhuri, ile Ramadhani uliyoifunga inahesabika umefunga miezi 10. Ramadhani moja inahesabika, Ramadhani moja inahesabika mwezi mmoja, alaysa kadhalik? Kumbe hamupo na mimi. Ramadhani moja inahesabika siku 10,
Mwezi 10.
Mwezi 10. Mnaona watu nilivyowachanganya sasa. Kuweni makini. Ramadhani moja inahesabika. Nimesema ya kwamba ya jamaa, faramadhanu biasharati ashhuri, ukifunga Ramadhani moja unahesabika umefunga miezi 10. Hakuna watu wenye kujua hesabu hapa ya jamaa. Ina maana siku moja inahesabika ni mwezi. Ya salam, ya salam, siku moja umefunga mwezi. Halo, mwanielewa? Inakuwa hivyo kweli? Ameniacha hoi shehe. Siku moja mwezi mmoja, ina maana zilikuwa siku 30 ni miezi 30, bado umeanguka hesabu. Jamani, mko wapi? Bado eh? Bado eh? Yaonekana kwamba mmekula tende tatu.
Baada dhalika mkapiga na sturungi ile ukaja msikitini. Sasa hii una mawenge mawenge, kuna sambusa za nyama, kuna kababu, kuna maandazi, kuna maamri, kuna tuelewana vizuri. Huyu naye vipi matumbo yanadai? Utaipiga hesabu baada ya hapo inshallah. Fa Ramadhanu bi asharati ashhuri, Ramadhani moja ni sawa sawa na miezi 10. Alo, tuelewana vizuri. Ramadhani hii na maanisha ya kwamba zile siku 30 ni sawa sawa na Ramadhani 10 umefunga. Mmenielewa mpaka hapo? Naona kila mmoja anaenda kivyake. Ya jamaa, Ramadhani ule mwezi mzima unapoufunga, hisabu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka miezi 10. Mmenielewa mpaka hapo? Mtanifahamu na maanisha nini? Wa sita bishaharain, na hii sita inahesabika ni kama umefunga miezi miwili. Kwa hiyo ile miezi 10 na hii miezi miwili inahesabika mwaka mzima. Hisabu ziko wapi? Ama ni njaa tusumbua? Msijali, mtakwenda inshallah. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1163.